Majina naitwa Noeli Masae, ni mwajiriwa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya, na leo tuko hapa Mbarali kwa ajili ya hii kempu ya kusaidia watoto, mtoto wa jicho, kutibu wagonjwa wenye mtoto wa jicho. Mi ni optometria au optometrist kwa jina lingine la Kiingereza wanalotumia. Hapa tupo kwenye biometry, na biometry ina combine vitu, inajumuisha vitu viwili ambao tuna hii keratometer kama alivyoelezea mwenzangu, na pia tuna A-scan. Hii A-scan baada ya mgonjwa akishapimwa kwenye keratometer tupata vile vipimo, anakuja tena tunamfanyia A-scan kwa kutumia hii probe. Tukishafanya hii A-scan, majibu yanaingia kwenye kompyuta, ndio yatafanya calculation ya kujua power au lens size anayotakiwa kuwekewa. Okay. Kwa mgonjwa akishapimwa ndio inaleta namba kama mnavyoziona hapa, alafu inafanya calculation, tunachukua namba ile ambayo unaona ndio inamfaa mgonjwa kwa ajili ya kumwekea kwenye lenzi yake, ambayo anapoingia theater surgeon anapofanya ndio anachukua ile lenzi tuliyomwandikia kulingana na vipimo anamwekea, na hii inasaidia mgonjwa aweze kuona target, aweze kuona kwenye kama alivyokuwa anaona awali kabla hajapata hilo tatizo. Yes, ndio maana tunafanya. Kwa zamani kwa kweli hii teknolojia ilikuwa hatuna, na ilikuwa daktari anaingia anakadiria tu, ndio maana mgonjwa anafanyiwa operation ya mtoto wa jicho, akitoka kwa analazimika kupimwa ili apewe tena miwani aweze kuona nayo vizuri. Lakini kwa kutumia hii kipimo, mgonjwa akishafanyiwa hana lazima tena kwenda kupimwa kupewa miwani, kwa sababu kipimo lenzi anayowekewa inakuwa ni size yake inayotakiwa bila kutumia tena miwani. Hapana, lenzi utaipata kwa sababu ukisha mpima kwenye hii keratometer ukaingiza afu kamfanyia A-scan, inakuja hesabu yake automatic. Yes. Nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Tumeenda kusoma kwa ajili ya kufanya hii biometry, na pia tunatoa hii huduma ya biometry kutuwezesha kutuunganisha na donors wa kutoka nje. Tumeweza kufanya na kutupa fursa ya kufanya kuwasaidia wazee kwenye hospitali kama hii. Ni kweli sehemu nyingi Tanzania sasa hivi bado hawajapata hii fursa ya kufanya hivi, lakini kwa upande wa Mbeya, hospitali yetu ya kanda ya rufaa Mbeya tunafanya na wagonjwa tunaona ni wengi, na tunapokuja kwenye kempu kama hizi tunawasaidia wagonjwa na matokeo ni mazuri, maana hata ukiwafanya asubuhi unaona wenyewe wanavyofurahia na majibu, hata tukishawapima wanakuwa na majibu mazuri. Asante.